Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Vile vile unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mtazamaji wetu kwa wakati. Kwa hiyo ili usipitwe na habari zetu, bonyeza neno hilo sasa lililoandikwa subscribe, vile vile turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana. Yes, mara moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na dunia kwa ujumla ni juu ya kauli ambayo alitoa Pope Francis, kiongozi wa Wakristo wote wa dhehebu la Roman Katoliki duniani, ambapo makao makuu ya dhehebu hilo yapo huko Italia, Vatican. Kauli ambayo alizungumza ni juu ya kuruhusu ndoa za jinsia moja kanisani, yani kwamba mapadri wabariki ndoa za jinsia moja kanisani, na hiyo ilianzia pale Vatican na kusambaa dunia kwa ujumla, kwamba ni kitu ambacho kama vile aliweza kuruhusu swala la ushoga kuenea duniani, na hii ni kutokana na hicho ambacho kimepotiwa na kuelezwa kwamba wabarikiwe ndoa za jinsia moja, kwa maana ya kwamba kama mwanamke akiwa na ndoa ya amini na mwanamke mwenzie anataka kumuoa, basi anaweza kubariki ndoa, lakini vile vile kama mwanaume anataka kuoana na mwanaume mwenzie, basi ni ruhusa kubariki ndoa, kwa sababu kuna sheria ambazo zinaruhusu vitu hivyo. Na alizungumza kusema kwamba wote ni wana wa Mungu na hiki ambacho kinaendelea ni kitu chema tu, na ndipo hapo ambacho alizungumza na kusema kwamba wana mpango wa kupitisha hicho kitu ambacho kiweze kubariki ndoa za jinsia moja, kwa maana ya kwamba kama mwanaume anaweza akafunga ndoa na mwanaume mwenzie, lakini vile vile kama mwanamke pia anaweza akafunga ndoa na mwanamke mwenzie kama nilivyokuambia hapo. Kwa hiyo kauli ambayo alitoa Pope Francis ni kama siku 4 hivi 5 zimepita huko nyuma, imezua gumzo kubwa sana maeneo mbalimbali ya kidunia, amini duniani, kwa madhehebu tofauti tofauti ikiwemo Roman Katoliki wenyewe na vile vile madhehebu mengine kama Waislamu na madhehebu mengine tofauti tofauti. Wamekuwa ni watu ambao wengine kama vile wanaonesha hiki ambacho amezungumza Pope ni kitu ambacho hakina shida, lakini wengine wamekuwa ni watu ambao wanazungumza vitu tofauti kabisa kusema ya kwamba sio kitu kizuri, na wengine wakistress back katika swala zima la mambo ya Sodoma na Gomora. Mambo ni mengi sana yalikuwa kwenye mitandao ya kijamii na watu wamezungumza mambo mengi, kila mtu venye ambavyo anafahamu, lakini mpaka sasa hivi kile ambacho alizungumza Papa hakijatenguliwa, bali mbadala wake kinaendelea kufanyiwa kazi, na kitu ambacho kinaendelea hivi sasa ni kwamba huenda ikapitishwa hilo swala kwenye makanisa mbalimbali ikiwemo kwenye dhehebu la Roman Catholic, watu waweze kubarikiwa wale ambao wanaopeleka ndoa hizo, kwa sababu kisheria wako sahihi kutokana na maelezo ambayo yanaenea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini wengine wamesema kwamba hiki ambacho kinaenea sio kitu kizuri, kwa sababu Mungu mwenyewe hapendi kwa hiki ambacho kinatokea, kwa sababu alitoa mfano kuonesha kwamba Sodoma na Gomora ilikuwa ni hivi hivi watu walipokuwa wamebarikiwa katika swala zima la ndoa za jinsia moja. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi sana, kila mtu akawa anazungumza venye ambavyo yeye anafahamu, na madhehebu tofauti tofauti kama nilivyokuambia hapo yamezungumza venye ambavyo wao wanafahamu. Sisi kama media tumeamua kusogeza habari hii ili wewe mpenzi mtazamaji wetu naye pia uchangie mawazo yako juu ya hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii, kwa sababu kila mtu amezungumza venye ambavyo yeye ameona. Kuna ambao wameona kwao ni sahihi, lakini kuna wengine wameona kwamba hiki ambacho kinaendelea kuwa sio sahihi. Kwa hiyo kila mtu anazungumza venye alivyoelewa kauli ya Pope alivyoizungumza kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kauli hiyo ilisambaa zaidi baada ya moja ya kituo kikubwa sana cha habari cha kidunia BBC kuposti hiyo habari, lakini vile vile tuliona CNN na vyombo vikubwa vya habari duniani vimekuwa vikiripoti taarifa hizo. Ndio hapo ambapo ilipelekea taarifa hizo kusambaa duniani kwa ujumla kwa kauli hiyo ambayo imetolewa. Kwa hiyo viongozi wa dini mbalimbali wamezungumza venye ambavyo wao wamefahamu, ikiwemo baadhi ya mapadri wamezungumza kauli hii, kila mtu amezungumza venye alivyoelewa, lakini vile vile baadhi ya viongozi wa makanisa na viongozi wa madhehebu.
Tofauti tofauti misikitini, kila mtu amezungumza venye ambavyo anazungumza, kama nilivyokuambia hapo mpenzi mtazamaji wetu wa Bio Media kwamba kila mtu anazungumza venye ambavyo yeye anafahamu kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii na dunia kwa ujumla, kwa hiki ambacho amezungumza kiongozi mkubwa kabisa wa dhehebu la dini ya Kikristo kwenye dhehebu la Roman Catholic. Ni kitu ambacho for sure kinaendelea hivi sasa kusambaa vibaya mno kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Lakini taarifa hii baada ya kusambaa, tunaona padri mmoja kutoka Geita alizungumza kusema ya kwamba hataweza kubariki ndoa za jinsia moja, ni bora abariki jiwe kuliko kubariki ndoa za jinsia moja. Lakini vile vile tunaona papa kutoka, amini, moja ya padri kutoka Kenya alishazungumza kusema ya kwamba yeye hiki ambacho kinaendelea hivi sasa anakiunga mkono na kutengeneza mazingira ya kuweza kubariki ndoa za jinsia moja kama agizo la Pope lilivyoendelea. Lakini wengine wanazungumza maneno mbalimbali. Sasa basi, hapa nchini kwetu Tanzania, moja ya wachungaji ambao wamejizolea umaarufu mkubwa sana na mashabiki wengi sana kwa mambo ambayo anafanya ikiwemo kusaidia na kuponya watu mbalimbali, bwana mkubwa Mwamposa Bulldozer, naye pia amezungumza kwa namna ambavyo amefahamu juu ya hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kusema ya kwamba yeye hataweza kubariki ndoa za jinsia moja hata iweje, kwa sababu kitu hiki ni kitu ambacho cha kukemea sana sasa nchini kwetu Tanzania na Afrika kwa ujumla kuenea kitu cha namna hii. Kwa hiyo yeye ni moja ya kiongozi ambaye amepinga kusema kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwa upande wake yeye hataweza kukiunga mkono hata siku moja, na anapiga vita sana juu ya hiki ambacho kinaendelea. Na ilinukuliwa kauli yake kusema kwamba kila siku mimi nimekuwa ni mtu wa kuzungumzia sana swala hili kwenye mitandao ya kijamii juu ya mambo ya ndoa za jinsia moja. Imekuwa ni mtu ambaye anapinga sana vitu namna hii na ni mtu ambaye sipendi kabisa kusupport mambo kama hayo. Kwa hiyo haiwezekani mtu mkubwa kuzungumza kitu cha namna hii. Kwa hiyo mimi sitaweza kuunga mkono hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na kauli hizo ambazo zimezungumzwa. Kwa hiyo viongozi mbalimbali, kila mtu amezungumza venye ambavyo anafahamu wa dini tofauti tofauti, lakini nimeamua kusogezea habari hii kutokana na kauli ambayo amezungumza ndugu yetu Mwamposa juu ya tukio hili ambalo linaenea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba hataweza kuruhusu ndoa za jinsia moja kuenea ikiwemo Afrika na hata Tanzania. Kwa hiyo ni kauli ambayo for sure imekuwa kama ya kishujaa hivi kutokana na kiongozi mkubwa sana wa kanisa kuzungumza kitu cha namna hiyo na kukipinga. Kiukweli inakuwa kama vile inahitaji ujasiri hivi, kwa sababu sio kitu cha kawaida, lakini vile vile inahitaji nguvu za kimungu ili uweze kuongea kitu kama hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Wewe mpenzi mtazamaji wetu wa Bio Media, unadhani ya kwamba hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba Pope kuruhusu kanisa Katoliki liweze kubariki ndoa za jinsia moja, unadhani ya kwamba ni kitu sahihi? Drop your comment hapo chini, tutapita nao next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andika subscribe ili kuja karibu kwa wanachama wetu, maana ni channel fun ambayo tunaidi kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information. Hivyo.